Risasi kwa mguu, eh.
I love dancing.
RisasiYaMguu.
If I start dancing, I'll dance better than you.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande.
Now you want to challenge me.
Niwachie mimi. Aniwachie.
Wewe weka.
Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande. Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande. Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande. Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande. Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande. Risasi kwa mguu, eh. RisasiYaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande.
Hapa Amerika mnasemaje? Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga.
Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
To end abductions, Ruto must.
Mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
My brother Rigathi anasema one term. Mimi ninasema no term.
Mungu ni nani?
How many more must die so that Kasongo finishes one term?
Tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine?
Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo.
Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja. Hakuna hiyo.
Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele.
Ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027.
Taona kilichomtoa kanga manyoya.
Mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema.
Yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku.
I thank God for Uhuru.
Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine.
Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Yule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga?
Mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Sasa nataka tusikizane kitu moja.
Hakuna kesi tuta entertain hapa.
Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027 hata wewe hufiki.
Kama Mheshimiwa William Ruto anataka term ya pili, mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata term ya pili, ama muweke jela amalizie term ya pili hapo ndani.
We the Kalenjin nation delayed the colonization of this country by 15 years. Wazungu wangekuwa hii dunia by 1905. Sisi ndio tulifanya wakakosa kufika mpaka 20s. Wewe unatuambia tulipigania uhuru.
Bishop mwenye alituhubiria alituambia mkiwa na shida, mkiwa na mgonjwa, mnatoboa mabati, mnateremsha mgonjwa yenu na anapona hapa chini. Sasa sisi tuko na mgonjwa anaitwa William Ruto. Tutatoboa mabati, tumteremshe hapa kwao Sugoi, aende nyumbani, aende asiende?
If you continue, and I want to caution the Mount Kenya nation, mukiendelea namna hiyo.
Nataka kuambia kiongozi wa nchi ambaye tunampenda akanye wale watu ambao wanaleta fujo Wakisema ati ni yeye ambaye wanalinda.
Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu.
We will not give up.
Na nilikuwa nimewawarn. Nilikuwa nimewaambia.
We say
Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Ni umeona gari haina engine? Lakini inatembea kama risasi.
Risasi kwa mguu, eh. RisasiyaMguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afande.
Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo?
Wakati jana umesema shoot but do not, I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Nakuuliza aje? Unasema tuuliwe, wewe nani amekuua? Eh? Wewe nani amekuua? Ama ni mochari umeweka unatafutia customers? Eh? Si wewe.
Hawa ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba.
IPOA. Wale polisi wamerukwa na akili, wanaanza kupika pika watu.
Sasa unaambia mtu apige, mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapigana. Sasa tunataka kukemea rais, ukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale wandani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue.
Welcome. Something happened in Kenya that everybody needs to hear. I believe the video is already on media. One significant person in government of Kenya decided to make a video and speak about our president, Traore. Before I respond to him, I want you to listen to this man.
Wengine wanafikiri ati wale viongozi wanaonyesha kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na ingine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government. Kwa hiyo tusidanganyike kama mtu mnajua kitu kinaitwa artificial intelligence, AI. Na mimi nazungumza haya kwa sababu nataka wale wanapenda mtandao muelewe. Wanachukua yule mtu ambaye anabeba bunduki hapa, wanaweka artificial voice ya artificial intelligence, ati huyu mtu anaongeza Kiingereza kisanifu nini. My friend, it's artificial intelligence. It is artificial intelligence. Kuhadaa vijana wetu wafikiri kwamba hapo ndio kuna uongozi. Unajua watu wengine wanafikiri
This man, his name is Musalia Mudavadi. Mudavadi is coming from Kenya. Kenya people, please allow me to use my amino shaker for this man, because somebody need to give him correct slap to correct his brain. Now, for those of you who don't understand the language he's speaking, he's talking about President Traore from Burkina Faso. He said if a man have a gun on his waist, nobody can argue with him. He said Ibrahim Traore is a dictator. Ibrahim is somebody who nobody can talk to in Burkina, who can do anything he wants to do. And like, he's a dictator because people cannot speak in the presence of the president of Burkina. So, and the development we are hearing on media about Burkina Faso is AI, artificial intelligence. So he's calling the Burkina country as AI generated country. And this one, you know, it's coming from Kenya. You know, the war, the last time when Sierra Leonean Minister of Information come, we give him his own size. And this man, Muvadali, Abili Vadali, Abi Mudigal, I don't know where he's coming. He's coming from Kenya.
I have his own size. You understand? Now, Mr. Talkative. If you want to be a content creator, this man, we can buy you a ring light. You start making video. Are you a minister? You one of the cabinet of Ruto? Now I understand why the Kenya say Ruto must go. Because you are in Kenya when a lot of problem is happening in Kenya, you have nothing to offer Kenyans. You are not standing in front of Kenya and address the issue of Albert, who was unalive in the Kenya police custody. You never talk about the Kenya military who shoot a youth on a protest ground. Somebody that is holding the face mask guy. You never talk about that. You never talk about the reason why Kenya are always every day on protest, dragging with the government. But you have mind to talk about Burkina Faso. You are a useless idiot. 70 years old man. Who wear this man suit? He look like kangaroo, this man. He look like kangaroo. Muvadaki or Izadaki. I don't know his name. See, if Kenya is AI generated like Burkina, your citizen will not be every day on the street. It's a disgrace to you and Kenya cabinet that Kenya every day on the street crying to you. You have nothing to do. So go and do AI for Kenya so that you will see whether Kenyans will complain or they will not complain. In the history of Africa right now, Ibrahim is the most loved president. That is why you all are jealous. You are jealous with your old coconut head. 70 years old man, no sense. You have time to come and gossip about Ibrahim Traore, a man that is like your whole son. He's doing something in his border, is affecting you in Kenya. Because you have nothing to offer the citizen of Kenya. Because if you are busy working hard, you will not have time to come and speak. Jobless ministers everywhere. Remove Ibrahim from your mouth. If not, you will let 36 Battalion enter William Ruto. We will hard force with Ruto must go and Ruto will go. Please, stay in your border and take care of Kenya youth. Do AI for Kenya youth. Do AI generated intelligence for them. Maybe they will stop protesting every day. Because the most useless president ever right now is William Ruto and his cabinet. They have nothing to offer their citizen. Every day Kenya are on the streets crying. But you have time to come and wear your suit, your borrowed suit, to come and talk about our president. Foolish idiot people. Respect the border. Stay in your border and take care of citizens of Kenya. Don't ever insult us in Burkina and call us AI generated country. At least we love our president. Kenyans don't love you. Kenya don't love you, Musedeki, Muvedeki, and Ruto and all of the cabinet. The last time they chased you people out to the bush. You want Kenya, you know Kenyans are, they are Burkina in their blood. You want Kenyans to come. If you see jobless people, you will see them. This man and Ruto, they are very jobless. Only what they can do is to order the police and the military of Kenya to go and unalive their citizen on the street. Ibrahim did not unalive his citizen. At least we love him. Across Africa, they love Ibrahim. But you people, you don't, even your citizen don't love you, not to talk of another country that is closer to you. Because you have nothing to offer Kenya. You fail. All of you fail woefully. From the president to the vice president to the first lady to all of you, even the last person on the cabinet, you all are failure. You fail Kenya, you fail Africa. Now you are here to come and talk nonsense about Burkina. Who give you Igbo smoke? Idiots. Go and face the problem in your country. Elderly man, you should be busy by now. Can you imagine? At least do what Ibrahim is doing. Do it for your citizen and see whether they will protest again. And the last time I checked, Ruto is not having gun, but he's terrorizing the citizens of Kenya. Ruto is not a military man, but every day Kenya are missing. Tell us. Tell us.